Karibu tena mtazamaji, tuangazie biashara. Mwakilishi wa shirika la chakula duniani FAO Gabriel Rugalemu amewataka wakazi wa Vihiga kulitilia maanani kilimo ama kutilia maanani kilimo cha samaki na kilimo biashara ili kuinua uchumi wa eneo hilo. Mwanahabari Samuel Munai na kapu la uchumi.
Akizungumza katika uzinduzi wa kidimbwi cha kuzalisha samaki cha Mwitoko katika eneo bunge la Luanda, Rugalemu ameishukuru serikali ya kaunti ya Vihiga kwa kufadhili mradi huo, akisema kuwa ufugaji wa samaki utatoa ajira na kuinua uchumi wa nchi hii.
Mimi nadhani leo maneno yatashindikana kutoka, kwa sababu nina furaha sana sana sana. Katika samaki ni kujenga uchumi. Hii samaki mtauza, na sio tu mtake kuuza hapa Vihiga labda na Kisumu. Muwe na ndoto ya kuuza hawa samaki dunia nzima. Kama nilivyowaambia, dunia nzima inasubiri samaki. Samaki wanaozalishwa na wale wanaopatikana baharini hawatoshi. Kwa hiyo na ninyi hapa, kila nyumba angalau iwe na pondi moja ya samaki, hata kama unazalisha samaki 200 kila baada ya miezi 3.
Naye gavana wa Vihiga Daktari Wilbur Ottichilo amefichua kuwa mradi huo ulioigharimu serikali ya kaunti shilingi milioni 21 unanuia kuimarisha kilimo katika kaunti ya Vihiga na kuwataka wakazi wa eneo hili kuanzisha kilimo cha samaki.
Kwa hivyo hii mradi ni mradi wa kipekee kwa hili jimbo letu la jimbo la Magharibi. Huu mradi wa kusalisha mbegu ya samaki hakuna mahali pengine. Ukitaka tulikuwa naenda Dominion Siaya. So sisi hapa tumeamua kwamba kilimo chetu cha samaki ndio tunataka ilete pesa kwa mifuko yenu ya kina mama na wazee na vijana. Na hizi samaki tukiiweka vile tunapanga, baada ya miezi 6 ukiwa na pondi moja iko na 1,000, unaona ile pesa utapata. Kwa hivyo tunataka wakulima wetu wabadilishe, waanze kukuza samaki.
Wengine waliohutubu katika hafla hiyo ni pamoja na waziri wa kilimo katika kaunti ya Vihiga Bi Pamela Kimwela, afisa mkuu katika idara ya kilimo Bi Pamela Mahila na mkurugenzi katika idara ya kilimo ya kaunti ya Vihiga Wilson Munala.
When I told my CEC colleagues in the region to come for the opening, the launch of this project, and I said we are opening the Mwitoko Hatchery and Aquaculture Training Center, they were all just shocked because it's that big.
Nakumbuka ya kwamba vile niliajiriwa kama chief officer, ulinielezea ya kwamba lazima huu mradi uanze kufanya kazi.
Shukuru sana kuanzia kwa His Excellency. Huu mradi ulikuwa umelala kwa muda mrefu, lakini wakati His Excellency alichukua mamlaka akasema anataka kuona samaki kutoka hapa, na kwa kweli ametupatia support ya kutosha, na yeye ndio amefanya tuko mahali tuko saa hii.
Samuel Munai, West TV, kaunti ya Vihiga.